Of our happiness. He is the reason of our joy. He is the reason of our fullness. Whatever we feel it's full in us, yeye ndio sababu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata kwetu kufika katika nyumba yake yeye ndio sababu.
Yes.
Hallelujah. And so tunambariki sana, tunamshukuru sana, tunampenda sana.
Amen.
Yeye ni kipenzi chetu. Najua tunasemanga mwezi wa pili ni mwezi wa wapendanao. Sasa wewe ukiulizwa utasema wewe unayependana na yeye, sasa mwezi uko boring kwako. Hebu niwaulize nisikie mnasema nini? Mnasema aje kuhusu mwezi? Regina. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Sisi tunapendana na nani?
Amen. Yes.
Yesu ni kipenzi chetu.
Yes.
Hallelujah. Na heri wewe ambaye uko na Yesu akiwa kipenzi chako.
Amen.
Huu ni mwezi wako na Yesu.
Amen.
Sasa ndio mwezi wa kumwonyesha the love that you have been treasuring all through. Maybe mapito yamekusatiza sana, mambo hapa na pale. Sasa ni mwezi wa ku unveil the love and the ability you have to show the love. Amen.
Amen.
Yes, maana yeye ni mwaminifu, yeye adhalalishi upendo wa watu wake. Yeye ukimpenda anakupenda back. Yeye si kama hawa waongo, hawa wanakudanganya, wanakupenda na wanataka tu wakutumie. Upendo wake ni wa kweli. If even a man ambaye ameenda kudanganya kwa madhabahu kwamba I do, anabaki baadaye anachange, anabadilika. Sasa wote ambao wanaokotana nao huku barabarani. Praise the Lord.
Amen.
Sasa ni vema kupatana na Yesu na anakupenda na wewe unampenda na yeye upendo wake ni genuine. And so ni mwezi wetu sisi as Soul Harvesters International in the land of Egypt wa kupendana na Yesu zaidi. Hallelujah.
Amen.
Yeah, and we are prepared for it and I know each and every one of us tumelivaa vazi la kuingia katika mwezi wa upendo kikamilifu. Amen.
Yeah.
Wakivaa red mnavaa gani? Hallelujah.
Amen.
Glory to God. Hiyo tutaongeleshana tukikunywa chai baada ya ibada.
Amen.
Tutaelezea onliners. Amen. And we give our daddy all the praise and glory kwa kutufanya tukawa mabaki ya siku ya leo na tukawa na uzima na afya na amani na tukawa huru. Especially in this land tuna mambo mengi ambayo tunapitia. Recently tumekuwa na issues za juu chini, mbio kakarakukuru, but sisi Mungu ametujalia rehema, ametujalia huruma na tuko huru, hatuko kwa mikono ya sheria. It is the biggest reason to thank our daddy and to bless our father. Amen. Karibuni sana wapendwa, Mungu awabariki kuungana nasi wale ambao tuko mahali hapa.
Amen.
Asanteni Nancy mtoto wa Mungu, you're back home. Thank you for kuzunguka na kurudi nyumbani. Mungu akutende mambo makubwa na wengine wote wale tumekaa kwa muda hatujapatikana. Mungu awabariki kwa kufind it reason kuwa kwa nyumba ya Mungu na important to be in his presence. Amen.
Amen.
Nishukuru Mungu kwa rehema za uponyaji kwa ajili ya dada yetu Mary, I mean, ya Mary. Tuliombea huu mkono sana actually. Huu mkono tumeombea sana. Na nakumbuka last week tukiongea nilikwambia ukienda wasikufanyie operation ya tu wakupime, yani wakuchukue picha tena. Tuangalie imefikia wapi because also mimi sikubaliana hiyo mambo ya operation.
Ndivyo inavyofaa.
Hallelujah. Yeah, that's why we thank God that Mungu ameachilia rehema za uponyaji. Now you can see you people, your prayers are working. We are not praying amiss or praying just to waste time. We are praying na Mungu wetu anarespondi kwa maombi yetu. Praise the Lord. And so tunampa utukufu na shukrani na heshima kwa wema na baraka zake.
Amen.
Tuko also katika mwezi wa ambao ni wa Ramadhan. In few days to come tutakuwa tunaingia kwa mwezi wa Ramadhan, na ninawa encourage as children of God in the land of Egypt, Soul Harvesters Church, we normally pray, we normally fast before the date ambao wanaanza, sisi tunakuwa tumetangulia kwa maombi. Kwa hivyo tuunganeni pamoja, tunaanza kesho maombi ya kufunga na kuomba, tutakuwa tunapokea prayer points and we are having a 3-day prayer and fasting season before Ramadan. Tuunganeni pamoja pale kwa page tuelekezwe na Roho wa Mungu na tutaweza kushinda the season ahead of us. Itakuwa season ya amani, ya neema. Naweza kuwa ufanyii a Muslim, lakini kwa barabarani si wanatembea. Unajua wanakuanga wamejaa makasiriko yenye ieleweki. Sasa Mungu atakuwa anakuepusha na wale wamejaa maroho ya makasiriko, na Mungu anakupatia usalama wako popote pale unapitia in Jesus name. Amen.
Amen.
Onliners, we welcome you. Thank you for joining us wherever you're joining us from.
Mema, tunawafikia kutoka hapa nchini Misri and we thank God for helping us to stand still hata katikati ya storms, we are still standing. Tuendeleeni kuombeana na kujua kwamba Mungu atatubeba no matter how storms may rise. Mungu atatuinua viwango vya juu, sisi tutakuwa tunakuwa juu, tutasink chini, tutakuwa tunapanda. Amen.
Amen.
Na uaminifu wake utasimama. So nawakaribisha wanakwaya to present our song na kisha tupokee neno la Mungu. So far we blessed.
Amen. We are blessed. Glory to God. Yeah.
Karibuni. Karibu.
Ana nguvu za kufufua yale yamekufa miaka mingi, yale yamepotea mpaka yakasahulika, yale yamekauka hadi hayaonekani kama yana uhai. Ana nguvu ya kuyaleta uhai tena.
Amen.
Ana nguvu. Amen.
Amen.
Ana nguvu.
Amen.
Amen. Na kama haujashuhudia nguvu zake, wait, you will witness of his power.
Amen.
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 Now, tunataka kuingia kwa neno la Mungu. Sitaki kuwa na maneno mengi ya kuongea from now. Nataka tusimame kwa miguu yetu tuweze kuingia kwa maombi ya dakika 2, 3, 4, 5 as we prepare our hearts kwa ajili ya kupokea neno la Mungu. Tusimame kwa miguu yetu tupate short, very short worship. Na mpendwa, ombea nafsi yako, ombea maandalizi ya roho yako, sababu now we have received all everything, but now the one ahead of us is the climax of what brought us here. Amen.
Amen.
Tupokee na tusikie sauti ya Mungu, mausia ya Mungu. Ili ilituleta kusikia mausia ya Mungu. Amen. Give us our worship and we are going to pray for our hearts and prepare ourselves.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, ni wewe kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, ni wewe jemedari wetu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, ni wewe mwalimu wetu, ni wewe, ni wewe Yesu,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, ni wewe, ni wewe baba ya mayatima, ni wewe Baba.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, ni wewe, ni wewe mume ya wajane, ni wewe
Roho wa Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Baba. Bwana, ni wewe Yesu, tumekuja kwako uturumie, ni wewe
shujaa msalaba,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Baba. Ni wewe Bwana, ni wewe msaada wetu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe
He
Tuende mbele za
Bwana.
Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni
Bwana tukamwambie Baba ni yeye, mioyo yetu iko wazi mbele zake, mioyo yetu imejifungua kwake, akaweze kutuhudumia,
Ni wewe, ni
wewe,
akaweze kutupa neno lake, akatupe maneno ya kinywa chake yeye Mungu, na tukasikia mahusia yake,
wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana, ni wewe Baba, tushike mikono, ni wewe Baba, usiniwache, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Baba, ni wewe Baba, wewe Baba, ni wewe, ni wewe Yesu, wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
tukasikia neno lake, tukaweze kujengeka, tukaweze kujua directions, ili tukaweze kuwa mahali pa salama maishani mwetu katika jina la Yesu. Ni wewe Roho Mtakatifu, mfalme wa amani, Yesu mwana wa Mungu, shujaa wa msalaba, ni wewe nguvu zetu, ni wewe ngome yetu, ni wewe wokovu wetu, ni wewe Baba wa mbinguni, wetu uaminifu, ni wewe ushindi wetu. Haleluya. Our Father and our God, our King and our Redeemer. Ni wewe Yesu mwema, ni wewe, ni wewe imani yetu, ni wewe, ni wewe ushindi wetu, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Jehova Rafa, ni wewe Ebeneza, ni wewe Jehova Adonai, ni wewe Jehova Mfalme, ni wewe nguvu zetu, Bwana Yesu, Mwokozi wetu, ushindi wetu, msingi wetu, furaha yetu, ni wewe Mungu Baba, mchana wa leo tunakwenda Baba kupokea mankuli ya jioni hii.
Ni wewe Bwana, ni wewe pekee yako Bwana Yesu tunakutegemea Baba, tunakushukuru Mfalme wa amani, umeweza kututendea tumeweza kuona mkono wako wa ushindi Bwana Yesu. Baba, tumeona ukienda nasi Mfalme. Baba, tumeona ukitupigania Simba wa Yuda. Baba, ni wewe pekee yako Mungu Baba, ni wewe pekee yako Baba. Baba, ni wewe pekee yako unayetosha kutegemea.
Roho wa Mungu tunakualika, Yesu wa milele tunakualika katika
Baba, tunakutukuza siku hii ya leo Bwana Baba yangu, ninajua wewe Yesu unaweza
Nenda ukapate kuzungumza na mimi kwa kila jambo, kwa kila hatua nitakapokuwa Bwana, ninahitaji kuona
We bless you,
kutukomboa
utukufu wa jina
our
Bwana,
lako Bwana.
King.
unaweza kututenda mema Baba.
Hata tutakapoingia katika neno Jehova, nenda ukapate kuinua
Asante mfalme wa mwema, katika jina la Yesu Kristo.
Jehova, tutakayokuwa tunatia na kuyatia katika mioyo yetu.
Haleluya. Baba wetu na Mungu wetu wa utukufu, katika jina safi la Yesu, twalibariki jina lako, twalihimidi jina lako, twalienzi jina lako mchana wa leo.
Ndio.
Oh yes.
Asante Kristo wangu kwa kutuleta kwenye nyumba yako.
Asante Jehova.
Tumepokea mafunzo, tukapokea Mungu neema ya maombi, na sasa tunapoenda kuketi tusikie kutoka kwako.
Ndio.
Tupe mioyo ambayo imetulia, mawazo yametulia, ili Roho wa Mungu anaponena, malaika wa Bwana anapopitisha ujumbe, tusije kuwa tumeibiwa mawazo yetu, tukaibiwa akili zetu, na tukawa tu ni mimi nimeketi hapa, lakini undani wetu ulishaenda, na tukakuwa tutatoka hapa vile tulivyoingia.
Yes. Oh Baba.
Tunaomba utulize mawazo yetu, utulize akili zetu.
Yes.
Baba Mungu, tuyaleta kwa pamoja mawazo yetu, tukaweza kufundishika kutoka kwa Roho wa Mungu, kutoka kwa malaika wa Bwana katika jina la Yesu.
Yes.
Na maroho yote ambayo yanaiba akili za watu wa Mungu tunaibukia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Anxieties, worries, Mungu ambazo zinaiba mawazo ya watu wa Mungu, tunainukia kwa moto wa Roho Mtakatifu, and we declare we are free and we are safe, ready to receive the word of God in Jesus' name.
Ndio. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Yes.
Twakushukuru kwa chombo unachoenda kutumia mchana wa leo.
Oh Baba.
Asante Baba kwa mafuta mabichi umetilia kwenye chombo hiki.
Asante Jehova.
Yes.
Tunakushukuru maana ni sauti Baba umeandaa. Tunakupa handama na heshima Mfalme, maana neno lako linatoka kwa nguvu na mamlaka, ili tukaweze kuinuliwa na kujengeka, tukaweze kutengenezeka katika jina la Yesu.
Ora. Yes. Baba.
Baba, tunakuabudu kwa ajili yetu wote tutakaotulia tusikie neno lako.
Ndio.
Ninaomba ukaweze kutulisha sawasawa na mapenzi yako Roho wa Bwana, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunatangaza nguvu za Mungu na uwepo wa Bwana katikati yetu.
Yes. Ndio Baba. Amen.
Amen. Hallelujah. Tumpokee kwa Mungu kwa makofi niko yetu. Mama karibu. Mama ndiye anatuingilia siku ya leo. Karibu. Hallelujah. Tumpigie makofi basi. Yes, mama karibu.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mahali tulipo tusalamiane, kila mmoja mwambie Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda dadangu.
Amen. Amen.
Yesu anakupenda.
Amen. Sasa kuketi ili tusikie neno la Mungu. Nimejua ya kwamba tumesikia neno tangu asubuhi. Tumebarikiwa. Asante mchungaji, asante Reverend kwa kunikaribisha kusimama katika madhabahu. Si wengi wanayokaribisha wengine, lakini Mungu akubariki kwa kunikaribisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nyinyi pia ambayo mmekuja kusikiza neno mbarikiwe.
Amen.
Na kwa maana kama si Mungu aliyonena pamoja nanyi, mungefika katika mahali hapa. Na kama mungekuwako singesimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nimesimama kwa sababu muko hapa.
Amen.
Kama nilikuwa peke yangu singeongea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa maana umbali ule Bwana ametuweka mpaka saa hizi. Kama si Mungu, ndugu zangu, tungefika mahali hapa. Na kila mmoja ametoa mambo yake, hata mimi nimetoa yangu, ya kwamba kama si Mungu singekuwa hapa. Nimegharimu mkono wa Mungu. Kwa maana kuna mambo yaliyonitendekea katikati ya wiki, kama wakati sijakuja kwa ruhusa, ningekuwa nimekufa, lakini kama si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nilikula kitu ambaye haikuwa vizuri. Kwa hivyo Mungu amekuwa upande wangu, ndio nasikia kumuinua Kristo na mtukuza yeye kwa sababu amekuwa kimbilio na tumaini. Si kwa sababu niko mzuri kuliko wale wengine, si kwa sababu nimeokoka sana, lakini ni kwa ajili ya neema, ni kwa ajili ya upendo wa Bwana ndiposa nikuwe hai.
Amen.
Kwa hivyo nikifika siku ya leo nasema asante, kwa maana kuna watu ambao wako katika mahospitali, wako katika njia zao, lakini hawako hai, wanaowekewa hata pumzi. Lakini mimi Na wewe tunayopumua tunashukuru Mungu.
Amen.
Hakuna mtu anaweza kusema mimi nimemjua Mungu sana, lakini ni kwa ajili ya neema, ni kwa ajili ya upendo wake Bwana.
Yes.
Jina la Yesu Kristo lisifiwe.
Amen.
Tunaenda kusoma neno la Mungu kwa maana tumeshahubiriwa tangu asubuhi. Nitaongea tu hata kama ni kwa sababu Reverend alitaka niongee ndiposa nimeongea, lakini yangu nilikuwa nimesona gunia, nimesikia, nimebarikiwa.
Amen.
Haleluya. Na hata kama mimi naongeza tu kidogo, lakini ni yale mambo ambayo tumesikia tangu saa ile na hadi saa hii, ni kuongezea tu kidogo tu ya kwamba lazima mhubiri asimame.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nimefurahi sana. Tunaenda kusoma kitabu cha Mungu katika Zaburi. Napenda hiyo Zaburi sana, inanisaidia katika moyo wangu. Zaburi 27 aya yake ni ya kwanza. Nitaanzia hapo moja, tutasikia vile Roho wa Mungu atatufundisha siku ya leo. Jina la Yesu Kristo lisifiwe. 27 hapo tutaenda kusoma. Na tusome, inasema: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya walionikaribia wanile nyama yangu, watenzi wangu na adui zangu walichukua wakaanguka. Jeshi lililojipanga kupigana na mimi, moyo wangu hautaogopa vita. Moyo wangu itaogopa vita, vitanitokea. Hata hapo nitatumainia. Neno moja ninalolitaka kwa Bwana, nalo ndilo ninalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maishani mwangu, na kutazama uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu inaniambia leo, siku ya leo, ndugu yangu, inakuambia siku ya leo, kama mimi ninayonena siku ya leo, pia wewe nasema Bwana ni nuru yangu katika na wokovu wangu, awe nuru wako. Bwana ni wokovu, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, akuwe nuru na awe wokovu. Jina la Yesu Kristo lisifiwe. Anakuwa nuru kwanza, ndiposa anakuwa wokovu. Wakati anapokuwa nuru amekumulikia, anakumulikia mbele mali unaelekea, mali unapoenenda. Jina la Yesu Kristo lisifiwe.
Amen.
Anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Wakati tunapotembea katika njia, lazima tukutane na mambo mengi. Na wakati unapotembea, wakati unapokutana na mambo mengi, lazima ukae katika nuru. Na nuru ndio itakumulikia, ambayo ni Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo lisifiwe.
Amen.
Amen.
Nuru ni Mungu ambayo umechukua ili akawe wokovu katika maisha yako, katika njia zako. Wakati unapomchukua kama Mwokozi akakaa katika ndani yako, si nje yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akaendelea kusema ya kwamba ni Bwana ni ngome na uzima wangu. Awe ngome. Haleluya. Hata kama unakutana na mambo mengi, awe ngome yanayokupigania wewe, anayokushindania ni ngome. Jina la Yesu lisifiwe. Mambo ya dunia yasiwe ngome, lakini neno la Mungu liwe ngome kwako, liwe tumaini katika maisha yako, katika njia zako zote unapotembea, neno hilo liwe ngome. Haleluya. Wakati unapotembea umelisikilia, unasema ya kwamba nina ngome ambayo linayonisikilia, hata kama maadui wanayonisongeza, Bwana amenisimamisha katika mwamba wake. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakati amechukua yeye kama nuru na akakuwa ngome na akakaa katika ngome yake, uwe ngome, yeye ni ngome. Wengine wanachukua vitu vyao kuwa ngome, lakini ni heri kumchukua Kristo kuwa ngome yako. Mapito yako unayopitia, unaweza kupitia mambo magumu, unaweza kupitia shida, unaweza kupitia taabu. Mali jinsi dada yangu amesema yeye karibu amalizwe msichana wangu Esther na hata Mary, Bwana asifiwe. Na hata sisi pia tulikuwa na Malizwa na masumu, lakini Kristo akatulinda, si kwa sababu tuko wazuri, si kwa sababu tunajua sana au kuomba sana, lakini ni kwa ajili ya neema.
Amen.
Jina la Yesu Kristo lisifiwe.
Amen.
Wakati ako katika nuru Bwana atakumulikia na atakuwa ni wokovu na awe ngome, anakulinda. Ngome anayokusikizia. Ngome ni mtu ambaye amekushikilia. Hata kama mtu anakuja kukutingiza hawezi akakupata, kwa maana uko katika ngome ambayo ni ngome imara isiyotingisika. Jina la Yesu Kristo lisifiwe.
Amen.
Akaendelea kusema ya kwamba namtumainia, ni ngome yake ninayomtumainia. Watendo mabaya walionikaribia, wanile nyama yangu. Wakati wabaya wanayokaribia wakule nyama yako, wakule moyo wako, wakule mambo yako, au wakumalize katika wokovu. Wakati wabaya wanayokukaribia. Daudi akasema hapo hivyo, na wewe pia unaweza kusema watenda mabaya waliponikaribia, maadui wangu waliochukua wakaanguka, nao watachukua wataanguka. Ndiposa hata Daudi anasema wale walikuwa wanahitaji kummaliza, lakini watezi wake walianguka na akashinda. Haleluya! Nasi tutashinda kwa sababu walio mbele yetu ni mshindi, si sisi tunayoshinda.
Amen.
Kwa maana yeye alishinda mauti, alishinda kifo na mauti. Nasi lazima tutashinda kwa sababu tuko ndani yake. Na ukiwa ndani ya Kristo, si wewe unaishi, ni Kristo anaishi ndani yako. Hata watu kama wanakuona kama wewe hufai, lakini kwa Kristo wewe ni mtu wa dhamana. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo tukae katika ndani ya Mungu. Akasema ya kwamba wakati walikuwa watenzi wanataka kula nyama yake, walichukua chini wakaanguka. Jina la Yesu lisifiwe. Na jeshi lililojipanga kupigana na mimi. Kuna majeshi ambayo ni jeshi la katika ulimwengu wa roho inayopigana katika mtu wa Mungu, inayopigana katika maisha yako, katika wokovu wako, inayoshindana, inayokupigana na wewe, jeshi ambayo ni jeshi ambayo ni muovu ambaye amepanga katika kisiri ambayo huwezi ukaona, lazima uwe ndani ya roho. Bila ulisikia msichana wetu anasema akaonyeshwa mambo ya kuwa ya uchawi ya kwao, ile jinsi inaendelea, kwa sababu alikuwa katika ndani ya roho. Jina la Yesu Kristo lisifiwe.
Amen.
Wakati jeshi hilo linayopangana wakati jeshi hilo lililopangana na wote watezi wangu na adui yangu walichukua wakaanguka, jeshi lililojipanga, nami moyo wangu utaogopa. Jina la Yesu Kristo lisifiwe.
Amen.
Usiogope ndugu yangu, dada yangu, mali ulipo, simama imara. Hata kama maadui yanayokutafuta, simama imara, kwa sababu unajua ya kwamba kuna Mungu, kuna ngome ambaye anakupigania, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa maana yeye alikufa na akafufuka. Hakuna siku ulisikia mtu alikufa, ni yeye tu. Yeye ni wa jana na leo na hata milele.
Amen.
Jina la Yesu Kristo lisifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukae tukimwongojea Bwana, tukae tukimtafuta Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu likasema ya kwamba hata vita litapotokea, hata hapo nitatumainia neno moja. Bwana asifiwe. Hata kama kuna vita, hata kama kuna maneno, lakini tumainia neno. Jina la Yesu Kristo lisifiwe.
Amen.
Wacha kutetemeka, wacha kutetemeka na mambo nyingine. Angalia neno. Ndiposa Daudi akasema ninalotaka neno moja. Wacha kutaka maneno, taka neno.
Jina la Yesu Kristo lisifiwe. Akasema ninataka neno moja, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote na nitafakari uzuri wa Bwana. Tukae katika neno la Mungu, tukae katika wokovu wa Bwana, tusije tukatangatange pale na pale, tukae tukimwongojea Bwana, kwa maana Mungu wetu yeye atatushindania. Neno ndio litakufikisha katika mali utaweza kuelekea.
Hallelujah.
Jina la Yesu Kristo lisifiwe. Kwa maana neno moja, haikutaka maneno, neno moja ambayo ni neno la Mungu.
Amen.
Neno hilo lina nguvu, neno hilo lina mamlaka, lina uwezo. Haleluya!
Amen.
Hakuna kitu inaweza kushinda hiyo neno.
Amen.
Shetani ashindwe.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hapo anajua ya kwamba neno ndio lina nguvu. Ndiposa ndio anasema ya kwamba mbona anasema neno, mbona hawezi akasema maneno? Nitaongea katika jina la Yesu na utapata nafasi.
Amen.
Akasema ya kwamba ninataka neno moja nalo ninalo litaka kutoka kwa Bwana, si kwa mtu, kwa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi yeye angetaka maneno kutoka kwa bibi yake katika Masauli, kwa sababu yeye ni mfalme, kutoka marafiki, nifanyaje? Lakini akaona ni heri nitake neno kutoka kwa Bwana. Bwana tu ndiye atakayekuwa na neno na jibu lako. Mahali popote uliza Bwana, Bwana niko hapa, nifanyaje? Bwana niko hapa, nisaidie katika hii safari, nitaendaje? Bila Bwana utaenda. Kila jambo kitaka kufanya, tafuta neno, neno la Mungu na kukaa katika hilo neno. Wacha kutafuta maneno wingi, chukua neno. Jina la Yesu Kristo lisifiwe.
Amen.
Wakati yeye ni nuru na wakati yeye ni ngome na yeye ni wokovu wako, utakaa na utatingisika. Hata kama maadui wanakuja, hata wakikuja aina gani, hata kama wale ulimwengu wa roho wakikujaje, watakuweza kwa sababu una katika mwamba imara ambaye ni mwamba usiotingisika, ambaye ni mwamba ambayo Mungu anaishi milele. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tukae katika hilo neno la Mungu, tukae tukikaa tukijua ya kwamba vile jinsi Bwana aliyoshinda nasi tutashinda, kwa maana alishinda nguvu na mauti, kifo na mauti, nasi tutashinda. Hata kama tunalala, tunajua ya kwamba tutafufuka siku moja, kwa maana Baba wetu alifufuka.
Amen.
Na hivyo tusiokope, tutembee na ujasiri, tutembee tukiwa na Mungu. Hata kama yote yanayokuja, hii vitu tunayoviona ni vya muda na itapita, lakini neno litasimama.
Amen.
Jina la Yesu Kristo lisifiwe. Ni heri kufuatilia hilo neno, neno hilo lenye imara linayosimama milele na milele.
Amen.
Amen.
Na tumalize na tuombe. Baba, katika jina lako la Yesu Kristo Mnazareti, tumesema asante kwa sababu wewe ni Mungu.
Yes.
Tena wewe ndio kimbilio, mfalme wa falme. Umekuwa pamoja nasi siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako ya siku ya leo.
Asante.
Unasema tutafute neno lako Bwana. Unatuambia wewe ni nuru yetu Bwana na ngome yetu mtakatifu. Jehova, tusimame katika neno lako, tukutafute Baba wetu, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa wasikilizaji wote Bwana ambaye wamesikiza neno hilo. Baba, asante Bwana, bariki kila mmoja Jehova. Machache na kuomba katika jina safi la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen. Thank you.
Amen. We give glory to God.
Amen.
Kwa neno hilo ninaamini kwamba we are blessed. Kuna point ambayo nataka nisome tena alafu tuombe, tumalize our video. Katika mstari wake wa 11 Biblia inasema, "Teach me how to live, O Lord, lead me along the right path, for my enemies are waiting for me." Did you hear that? Teach me how to live.
Kwa hivyo kuna kuishi na kuna kuishi sawasawa na vile Mungu anavyokuelekeza. Kuna kutembea, lakini kuna kutembelea barabara ambayo Mungu amekuelekeza. Amen.
Amen.
Kuna kuwa ndani ya makusanyiko, kuna kuwa katikati ya watu, kuna kuwa kwa maisha ya mtu, lakini kuna kuwa katikati ya mtu ambaye Mungu amekupatia awe rafiki wa kweli, awe jirani wa kweli. Amen. And then anasema ya kwamba for my enemies are waiting for me.
Amen.
So if you are not led to know who the people you should have in your life, to know which path you should follow, utakuta utapita ile njia iko na maadui zako na utaweza kunaswa. Haleluya.
Amen.
Na mama amesema kulitafuta neno mbali sio maneno, kutafuta mahali kuna neno la Mungu mbali sio mahali kuna maneno mengi. Amen. Na hili ndilo limetupoteza watu siku ya leo, kwa sababu people are after maneno mengi, wanataka kusikia a lot of it ndio yawabebe mwezi mzima, mwaka mzima, but where there is one word that delivers, that saves, that sets me free, that gives salvation, hilo neno moja tu ambalo limebeba vyote, hawalitaki. Wataka hapa penye wanaambiwa a lot of things, mahali penye hakuna uongozo ama hakuna Mungu katika ukweli. Amen. Na after that, katika mstari wa 13 anasema ya kwamba, mstari wake wa 13 anasema ya kwamba yet I am confident I will see the Lord's goodness while I am here in the land of the living.
Amen.
Why is he confident? Kwa sababu ameongozwa, ameelekezwa na anatembea katika barabara za Mungu. Mtu ambaye anatembea vile anataka na anatembea katika hekima yake, hana confident, sababu anaendanga akiwa 50-50. Amen. Sasa wewe mtu wa Mungu, kuanzia siku ya leo, maybe hapo pengine umekuwa ukiishi katika maisha ya kubahatisha. As children of God we don't bahatisha, si ndio? Tunatembea katika uelekezi na katika uongozi wa Roho Mtakatifu ili tukawe na confident that it doesn't matter how dark it may look, it doesn't matter how things may be, bado tutashuhudia uzuri wa Mungu katika nchi ya walio hai. Amen.
Amen.
Praise the Lord. Ambayo haina kubahatisha, kushuhudia wema wa Mungu, uzuri wa Mungu katika nchi ya walio hai ni katika kutembea kwa barabara ambazo Mungu anakuelekeza, barabara za utakatifu, barabara za hofu ya Mungu, barabara za uadilifu, barabara za uaminifu.
Amen.
Tukitembea katika barabara hizi, basi there is no doubts in our confidence. Tunatembea katika utele wa uzuri wa Mungu in the land of the living. Amen.
Amen.
Praise the Lord. Tusimame kwa miguu yetu. Naamini kwamba neno la Mungu limetubariki na limetujenga, na as number one says that the Lord is our light and is our salvation. Even in these situations that we are in, Mungu ndiye mwanga wetu na ndiye wokovu wetu. We shall not fear, we shall not be dismayed. We have him as our king, as our guider and as our helper in Jesus' name. Naomba a short worship and then tutamaliza video yetu, and the audience, and you are going to be blessed even as we pray for God's grace and mercy as we continue in this journey in Jesus' name.
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Yesu, mimi nataka ushirika na wewe, Yesu, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Yesu, mimi nataka ushirika na wewe, Yesu, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na
Bwana wa baraka wabariki wapendwa, asanteni kwa kuungana nasi katika ibada ya siku ya leo. Naamini kwamba we are blessed and we are lifted. Basi uko hapo, ungependa kuokoka, ungependa uwe na ushirika na Mungu na kualika katika platform ya wokovu, ukaweze kupokea Kristo na ukawa na ushirika na Yesu. Rudia maombi haya na Mungu atakuokoa. Sema, Bwana Yesu, ninaja kwako, mimi ni mwenye dhambi, leo natambua dhambi zangu. Naomba unifute jina langu kitabu cha mauti, uniokoe, unisafishe na uniongoze katika njia zako za uadilifu na utakatifu. Nisamehe makosa yangu yote, nisamehe dhambi zangu na maovu yangu, na ukaanza safari nami tena, safari ya uadilifu na utakatifu. Nishike mkono wangu wa kuume na ukatembee nami na ukaniongoze. Katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, ninaomba na kuokoka. Amen. Amen. Umerudia maombi hayo, nataka kujua kwamba umeokoka.
Sina pa kuabudu, tuko hapa nchini Misri, njoo tuabudu pamoja na Kristo atakubariki na atakuinua.
Mimi nataka ushirika na wewe.
Huku nchini Kenya tuna wazazi wetu wa kiroho, tuungane pamoja na wao pale, baba kwa Dandora, mama kwa Utarini, na tutaweza kubarikiwa na Kristo ataweza kututenda mema wote.
Ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Baba, wabariki wapendwa hawa, asante kwa kuwapatia nafasi wakaweze kupokea neno lako katika ukamilifu wote.
Ewe Baba, mimi nataka ushirika na wewe.
Naombea neema na baraka zako, naombea ushindi wako na fadhili zako, na ni
Baba,